Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Leo kupitia Day 2 News, ikiwa ni siku ya Alhamisi, basi kalamu ya CharlesWilliam inakurejesha katika moja ya matukio makubwa yaliyowahi kutokea miaka ya nyuma. Hii ni Sauti ya Zungu, karibu.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Ilikuwa ni Disemba 10 mnamo mwaka 2015, siku ambayo Rais John Pombe Magufuli alitangaza baraza lake la mawaziri kwa mara ya kwanza na kuacha mshangao kwa watu wengi baada ya kuweka wazi kuwa licha ya kukaa madarakani kwa zaidi ya siku 35, lakini bado hajafanikiwa kupata mawaziri wanne, hivyo nafasi zao zitabaki wazi kwa muda mpaka siku atakapowapata. Mshangao wa watu wengi ulitokana na wengi kuamini kuwa kwa sababu Rais John Magufuli aliapishwa kuwa rais tangu Novemba 5, 2015, hivyo ukimya wake wa kutangaza baraza la mawaziri kutoka Novemba 5 mpaka Disemba 10 ungetosha kabisa kutangaza baraza la mawaziri lililokamilika, kwani Chama cha Mapinduzi kilikuwa na wabunge zaidi ya 270 wenye elimu, ujuzi na uzoefu mkubwa tu wa kubeba majukumu tofauti tofauti. Lakini pia Rais Magufuli alikuwa na nafasi zingine 10 za kuteua wabunge wengine iwapo angeona kwamba kuna Mtanzania yeyote ambaye siye mbunge lakini anafaa kuwa waziri wa wizara fulani kwa wakati huo. Hata hivyo, ikaonekana kwamba Rais Magufuli bado anapitia taratibu na kwa umakini vigezo na sifa za watu wanaotaka kuwateua, na siku 35 bado zilikuwa hazitoshi kwake. Kwa kuwa shughuli mbalimbali za serikali zilikuwa zinasimama na kushindwa kuanza kutokana na kutokuwepo kwa baraza la mawaziri kwa zaidi ya mwezi mmoja, ikabidi Rais Magufuli atangaze baraza hilo huku nafasi za mawaziri wanne zikiwa wazi. Lakini pia muundo wa wizara mbalimbali ukiwa umebadilishwa na idadi ya mawaziri kupunguzwa kwa kile kilichoelezwa kuwa ni kubana matumizi ya serikali. Waliobahatika kuingia katika baraza hili la kwanza lililoteuliwa na Dr. Magufuli walikuwa ni kama ifuatavyo. Rais Magufuli alianza kwa kuihamisha Wizara ya Tawala, Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI kutoka ofisi ya Waziri Mkuu iliyokuwepo awali na kuipeleka katika ofisi ya Rais. Lakini pia akaiunganisha na Wizara ya Utumishi na Utawala Bora na kupatikana wizara moja yenye mawaziri wawili na naibu waziri mmoja. Mawaziri hao walikuwa ni George Simbachawene na Angela Kairuki, huku naibu waziri akiwa Suleiman Jafo. Wizara ya pili aliyoiunda Rais Magufuli ilikuwa ni Wizara ya Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano wa Mazingira, ambayo alimtangaza mbunge wa Bumbuli Januari Yusuf Makamba kuwa waziri wake, huku naibu waziri wake akiwa mbunge wa Kisesa Luhaga Gerson Mpina. Najua kwa wale ambao mmekuwa mkishuhudia jinsi Mpina anavyomkabili Januari Makamba kwa sasa mtakuwa mmeshtuka kidogo. Lakini vigogo hawa wawili walipata kufanya kazi pamoja miaka 7 iliyopita kama waziri na naibu waziri wake, kabla ya baadaye Mpina kuhamishwa katika wizara ndisho kuwa waziri kamili. Wizara ya tatu ambayo Rais Magufuli aliunda mnamo Disemba 10, 2015 ilikuwa ni ya ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Walemavu. Hii akatangaza kuwa waziri wake atakuwa ni mbunge wa Peramiho Ruvuma, Bibi Jenista Joachim Mhagama, na akampatia manaibu waziri wawili ambao walikuwa ni mbunge wa kuteuliwa na Rais Posi Abdallah na mbunge wa Dodoma mjini Anthony Mavunde. Wizara nyingine ambayo Rais Magufuli aliunda ilikuwa ni Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, ambapo alimteua mbunge wa Iramba Mwigulu Lameck Nchemba kuwa waziri wake na akamteua mbunge wa Ngorongoro William Tate Olenasha kuwa naibu waziri wake. Dr. Magufuli pia aliunda Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, lakini akasema kuwa bado alikuwa hajapata mtu ambaye anaona anaweza kuitendea haki wizara hiyo, hivyo ikabaki wazi kwa muda. Kwa upande wa naibu waziri wa wizara hiyo akamtangaza Edwin Ambandusi Ngonyani kuchukua nafasi hiyo.
Wizara ya sita aliyoiunda Rais John Magufuli ilikuwa ni Wizara ya Fedha na Mpango, lakini nayo akasema bado hajafanikiwa kumpata waziri anayeona anatosha kuiongoza vyema, na kwa maana hiyo akamtangaza naibu waziri tu ambaye alikuwa ni mbunge wa Kondoa Daktari Ashantu Kachambwa Kijaji. Rais Magufuli pia akaunda wizara ya saba ambayo ilikuwa ni Wizara ya Nishati na Madini, na akatangaza kuwa waziri wake atakuwa Profesa mbobezi wa jiolojia Sospeter Mwigalumi Muhongo, na naibu wake akatangazwa kuwa ni mbunge wa Chato Dr. Medrad Kalemani. Wizara ya Katiba na Sheria, waziri wake akatangazwa kuwa mbunge wa Kyela Dr. Harrison Mwakyembe, na hapakuwa na naibu waziri katika wizara hiyo, kwani rais aliamua kuwa waziri pekee anatosha kusimamia wizara. Rais Magufuli pia akaunda Wizara ya Mambo ya Nje, Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Kikanda na Kimataifa, na akamtangaza Balozi Dr. Agustino Mahiga kuwa waziri, huku Dr. Susan Kolimba akiteuliwa kuwa naibu waziri wa wizara hiyo. Wizara ya 10 aliyoitangaza Rais John Magufuli siku ya Disemba 10, 2015 ilikuwa ni Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, na waziri wake akatangazwa kuwa ni Dr. Hussein Mwinyi, na wizara hiyo ilikuwa na waziri tu bila ya naibu waziri. Kisha akaitangaza pia Wizara ya Mambo ya Ndani ambayo alimteua Charles Kitwanga kuwa waziri bila naibu waziri. Rais Magufuli alitangaza pia Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, huku waziri wake akiwa ni mbunge wa Isimani William Lukuvi, na naibu waziri wake akatangazwa kuwa ni mbunge wa Ilemela Dr. Angeline Mabula. Kwa upande wa Wizara ya Maliasili na Utalii ikatangazwa kuwa waziri bado hajapatikana, lakini naibu waziri wake akawekwa wazi kuwa ni mhandisi Ramo Makani. Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, Rais Magufuli akatangaza kumbebesha dhamana hiyo mbunge wa Muleba Kaskazini Charles Mwijage, na hakukuwa na naibu waziri. Huku kwenye upande wa Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi, rais akabainisha kuwa waziri hajapatikana pia, na aliyepatikana akawa ni naibu waziri Stella Manyanya tu. Mpaka kufikia hapo, Rais Magufuli akiwa ameutangazia umma kuwa licha kukaa ndani ya ofisi ya rais kwa siku 35, lakini bado hajapata watu wanne watakaoziongoza wizara nne muhimu sana: Wizara ya Fedha na Mipango, Wizara ya Maliasili na Utalii, Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano na Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi. Wizara ya 16 iliyotangaza ikawa ni Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ambayo alimtangaza mbunge wa Tanga Mjini Ummy Mwalimu kuwa waziri na naibu waziri akamtangaza kuwa ni mbunge wa Nzega Vijijini Dr. Hamisi Kigwangalla. Rais Magufuli akaitangaza pia Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na kumteua Nape Moses Nnauye, mbunge wa Mtama, kuwa waziri wake na mbunge wa viti maalum Bi Anastasia Wambura kuwa naibu waziri, na akahitimisha kwa kumtangaza waziri wa maji na umwagiliaji kuwa ni Profesa Makame Mnyaa Mbarawa na naibu waziri wake Isaac Kamwelwe. Ilimchukua Rais Magufuli takriban siku 50 kutoka Novemba 5, 2015 alipoapishwa mpaka mnamo Disemba 23, 2015 ndipo akapata mawaziri wanne wa wizara ambazo alishindwa kuwapata katika siku 35 za mwanzo za utawala wake. Ndipo akatangaza kumteua mbunge wa jimbo la Mwanga Kilimanjaro Profesa Jumanne Maghembe kuwa waziri wa maliasili na utalii, kisha akamteua Dr. Philip Isdori Mpango kuwa waziri wa fedha na mipango. Rais Magufuli pia akakamilisha kuziba pengo la mawaziri wanne lililobaki, waziri wa siku 50, kwa kumteua Profesa Joyce Ndalichako kuwa mbunge na kisha waziri wa elimu, sayansi, teknolojia na ufundi, na akamteua mhandisi George Lwenge kuwa waziri wa maji na umwagiliaji, huku akimhamisha katika wizara hiyo Profesa Makame Mbarawa na kuhamishia wizara ya ujenzi, uchukuzi na mawasiliano. Naam, hichi ndicho kikosi cha mawaziri alichoanza nacho Rais Magufuli, ambapo aliamua kupunguza ukubwa wa baraza la mawaziri kwa kuzikata na kuziunganisha wizara mbalimbali na kutangaza baraza la mawaziri lenye wizara 18 lakini lenye mawaziri 19 na manaibu mawaziri 15 tu. Kwa kufanya hivyo, Rais John Magufuli akawa na jumla ya mawaziri 34 tu katika baraza la mawaziri aliyoanza nalo, ili hali wakati wa Rais Jakaya Kikwete baraza la mawaziri lilikuwa na mawaziri na manaibu waziri ambao jumla yao ilikuwa 55.
Hivyo Rais Magufuli alipunguza jumla ya watu 21. Naam, hii ndio TBT ya leo ndani ya Day 2 News, ambapo kalamu ya Charles William leo imetuletea kumbukumbu ya Disemba 10, 2015 pale ambapo Rais John Pombe Magufuli alitangaza kuunda baraza lake la mawaziri kwa mara ya kwanza, huku akisema bado hajapata mawaziri wa wizara 4 baada ya kuwa amekaa madarakani kwa siku takriban 35 akiendesha serikali akiwa yeye kama rais na makamu wa rais Samia Suluhu Hassan pamoja na waziri mkuu Kassim Majaliwa pasipokuwa na waziri wa wizara yoyote. Mimi ni Zungu, ni follow kupitia Instagram @officialzungu_, lakini pia unaweza kumfollow mwandishi wa makala hii Charles William kupitia Charles_William2. Usiache kusubscribe. Hii ni Day 2 News.
Hii ni Day 2 News.
We enlighten the dark side.